Before usikie Jalang'o, nataka kupea analysis kidogo kulingana kitu Jalang'o alisema expensive ya politics ya Kenya. Alipeana ya president. Vile mtu akitaka kusema president Kenya lazima ukuwe na hela. Alisema example 30 million people wameregister as voters. Wewe umesema wewe president, wacha niende na 15 million people at voters. Akasema 15 million people umeprint t-shirt ambayo ina cost 300. Ukimultiply by 15 million itakuwa ni 4 billion. 4 billion hiyo ni t-shirt peke yake umeprint. Magari hujaweka ihesabu magari, hujahesabu mafuta ya magari, hujahesabu board hujaweka bado agent na rally bado hujasema rally utaenda kwa kila constituency huko, bado hujaweka gharama yao, umati ya people ambao wanakufuata. So lengo ya hii kitu ni hii. Unajua watu na post video sana ya Jalang'o, lakini wa get point, lakini wadungi point. Lengo ni hapa. That why Kenya iwezi endelea. That why ninakwambia kuna bonyenye hapa Kenya, kuna business people, kuna cartel people ambayo wakati wa kampeni ya president wanagawanyika. Kuna opposition na kuna ya serikali ambao anasimamia hizi vitu Jalang'o naongea. Kuna wengine wanasimamia magari, hizo ni business people au ni macartel ambayo reward yao itakuwa biashara zao ikuwe safe au watu wao iwekwe kazini au deal yao iende through. Kuna wale watasimamia ma printing ya ma t-shirt au macartel au business people in Kenya, billionaire. Kuna wengine watasimamia mandege, kuna wengine watasimamia magari, kuna wengine watasimamia vitu tofauti. Usigani hizi pesa zote inatokanga tu kwa mtu binafsi kwa mfuko yake, hapana. Kuna businessmen, cartel men and con people ambao wanaingia ili after election, kama president imeshinda, kama wewe umeshinda, ulisapotiwa au umebaki opposition, biashara zao iko safe and na deal zao wanataka iko safe and hivyo ndio nafanywa. So msikize.
Okay, there we go.
So now this is presidential. This presidential, for example. So 30 million people have registered to be voters. So let's say you only need half of them, 15 million.
15 million.
So these 15 million people are the ones you've said must know you, must feel you, must know you by face, and you have to reach out to them. So you've decided to print 15 million t-shirts.
15 million t-shirts times, that is times
300, 300 at that time, times 300.
That is, I'm seeing 4 billion.
Yes. That's t-shirts alone.
4.5 billion.
You've not done billboards across the country. You've not done lesos ya wamama. You've not done
4 point.
That's t-shirt. Haujafanya, haujatafuta agents across the country.
So kina Morara hawezi nunua hata t-shirt.
Hata ngodha.